Do you want a piece of me? Do you want a piece of me? Mtu ukisikia mtu anakuambia hivi, "Do you want a piece of me? Do you want a piece of me?" Maana yake kwamba unapenda kufight, unapenda kupigana na mimi ama unapenda kunichallenge. Do you wanna fight? Do you wanna challenge me? Hivyo ndio inamaanisha do you want a piece of me? Do you want a piece of me? Sikia kesi nasema do you want a piece of me? Do you want a piece of me? Do you want a piece of me? So yetu ya pili tuko na read the room. Read the room. Read the room. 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 Maana kwamba ukitranslate itakuletea kwamba kusoma kichumba ama kusoma chumba, lakini haimaanishi hivyo. In this case inamaanisha kwamba nani kuelewa hali. Example, uko mgeni kwa watu, ukifika tu kwa watu, ukiangalia mazingira ya pale, unaelewa kama uko unagombana, kama wale watu wako sawa, kama wale watu ni watu wenye heshima, ni watu ambao wanaheshimu watu, unaelewa. Ukielewa tu ile hali pale, tunasema read the room. Maana kwamba unaweza kusema example, unaweza kusema I read the room when I get to my friend's house. I read the room when I get to my friend's house. Maana kwamba nilisoma, ambayo read ni past ya read. Nilisoma ama nilielewa nilivyofika nyumbani kwa rafiki yangu. Nilielewa, yani ulielewa hali yote pale kama uko sawa. Okay?